Ni kweli kwa bahati mbaya mzee Dennis alitutoka, na mimi taarifa zilinifikia kupitia kwa wasaidizi wangu walioko Tanzania nilipokuwa nchini Uingereza.
Zamani nilikuwa mzima natembea, lakini baadaye nikaugua, nikapigwa stroke. Kwa hiyo nilikuwa na mwanamke kanikimbia, na baada ya hapo nyumba ilikuwa imeanguka.
Ni takribani miezi miwili imepita tangu AyoTV turipoti habari ya mzee Dennis Rwehabura, mkazi wa kata ya Bugabo iliyopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye amesumbuliwa na maradhi ya kiharusi tangu mwaka 2014 na changamoto kubwa ameishi nje kwa zaidi ya miaka 10 baada ya nyumba yake kuharibika kutokana na tetemeko la ardhi, jambo lililopelekea kuishi maisha magumu mpaka mke wake akaamua kuondoka.
Maisha yakawa magumu, nikakaa nikakaa. Maisha yakazidi kuwa magumu. Hapo watoto wangapi walikuwa wanasoma, na mimi mwenyewe ni mimi nayepambana, ni mimi baba, ni mimi mama. Hapo maisha yakataiti, yakawa magumu sana. Nikasema nifanyeje mume wangu, mimi hapa naondoka.
Familia hiyo ilianza kurejeshewa furaha baada ya kujengewa nyumba mpya na msamaria mwema ambaye ni Haja Zahra, Mtanzania aliyezaliwa wilaya ya Bukoba, lakini kwa sasa makazi yake yapo nchini Uingereza, na aliona kwenye mtandao maisha ya mzee huyo, ndipo akaguswa na kuamua kumsaidia, ambapo siku anawakabidhi nyumba yao alimwomba mke wa mzee Dennis kama bado anampenda arejee nyumbani, kwani yuko tayari kuendelea kuwasaidia.
Nimuombe mke wake kama anaona arudi aweze kusaidiana. Kama kero ilikuwa ni nyumba, basi nyumba imesharudi. Na pia nimshukuru kwamba kwa kipindi kirefu aliweza kuvumilia, lakini ilifikia hatua labda naye akapata changamoto zake. Hatuwezi kumlaumu sana, ila nimshauri kama kweli bado ana upendo, bado ana huruma, aweze kurudi. Sisi tutaendelea kumsaidia yeye na mume wake kusudi waweze kukaa vizuri.
Jitihada zake zilizaa matunda kwa kipindi kifupi baada ya kuwakabidhi nyumba hiyo, kama mzee Dennis anavyosimulia.
Nimefarijika kufuatana na mke wangu aliporudi, kwa sababu nilikuwa nakula mlo mmoja, sasa ninakula milo miwili. Nashukuru Mungu. Ya Mungu ni mengi, amenisaidia na watu kijijini hapa wamepigwa knockout, kwa sababu maisha niliyokuwa naishi walikuwa wanadhani kwamba nitakufa.
Nilipokuja hapa nikakuta kweli mtufanyia jambo la amani. Nikasema mume wangu, hapa ninarudi tuishi kama tulivyokuwa fanyaje, tulivyokuwa tunaishi.
Mama, kwa mara ya mwisho tuliongea ukiwa nchini Uingereza juu ya lile jambo kubwa ambalo ulifanya Bukoba vijijini huku kwa yule mzee Dennis ambaye ulimsaidia. Na kwa bahati nzuri ulifanya tendo la huruma ukawa umemwombea hata mke wake arejee nyumbani, akawa amerejea baada ya maisha yao kuwa magumu. Lakini zipo taarifa kwamba yule mzee alitutoka. Pengine kupitia wewe hizi taarifa ni kweli na ulizipokeaje baada ya kusikia hizo taarifa?
Ni kweli kwa bahati mbaya mzee Dennis alitutoka, na mimi taarifa zilinifikia kupitia kwa wasaidizi wangu walioko Tanzania nilipokuwa nchini Uingereza, lakini ilianzia kwa kusema kwamba mzee Dennis amepelekwa hospitali na anahitaji msaada wa matibabu. Kwa hiyo tukawatuma wakaenda wakamwangalia, wakalipia matibabu yaliyokuwa anatakiwa. Alikuwa anatakiwa vipimo vya x-ray na vitu kama scan, wakalipia akafanyiwa. Lakini wakati wanaendelea na uchunguzi, baadaye tukaletewa taarifa kwamba bahati mbaya amefariki.
Ndiyo, ameiacha familia yake ikiwa imeungana kwa maana ya mke wake kurejea na makazi uzuri uliwabadilishia. Wewe unapata faraja gani kwa kile ulichokifanya, lakini leo hatupo naye tena?
Kwanza kabisa nimshukuru mke wake kwa kusikiliza wito wangu na kufika, kwa sababu imemfanya mzee Dennis wakati anafikia mwisho wake, Waislamu wanasema mwisho mwema, nafikiri na yeye kaupata, kwa sababu ameweza kuwa na mke wake karibu na amemwangalia, kwa sababu hata watu walioenda kumuona hospitali walimkuta mke wake akiwa anamhudumia kwa karibu sana. Kwa hiyo na familia yake iliyoachwa, mimi napata faraja kwamba ameiacha kwenye makazi mazuri, badala angewaacha wakiwa wanalala nje kama yeye alivyolala kwa miaka 10.
Ndiyo, tunajua pengine yawezekana yakaibuka maneno mengi baada ya hiki kifo kutokea. Usia wako ni upi kwa jamii iliyowazunguka pale nyumbani na familia nzima kwa ujumla?
Najua maneno hayakosi, na wengi walikuwa wanasema mke wake akirudi labda mzee Dennis atafariki, na kweli akafariki, lakini sisi tunaamini kwamba kifo ni kadari ya Mungu, amepangiwa siku yake ilifika, na ila watu wasimwandame yule mama. Yule mama alikuwa amepatwa na changamoto na akarudi wakati mwafaka, na tumshukuru kwamba ameweza kumwangalia mume wake kwa miaka mingi kabla hawajawa na kipindi kidogo alichoondoka, na ameweza kurudi kwa kipindi ambacho alihitajika na kamstiri mume wake mpaka amefariki.
Ndio mama, kwa kumalizia, tunajua kwamba wapo watu wengi ambao umewasaidia pengine kwa kuwafahamu na kutokuwafahamu, kama mzee Dennis alivyokuwa shahidi alivyotuambia. Kupitia hili unapenda kuambia nini watu wengine waliofanikiwa, lakini pia jamii nzima kwa ujumla, ni kitu gani kibebe na tujifunze kupitia hiki unachokifanya?
Mimi ni wasihi watu wote. Mara nyingi watu wanasema watu wenye uwezo, lakini kila binadamu mwenye afya nzuri ana uwezo. Ila nisisitize kwa watu ambao wamejaliwa kipato waendelee kueneza upendo kupitia kwa kipato chao. Mali tunaziacha hapa duniani, hatuendi nazo, lakini ukisaidia watu wengi, hizo ni baraka kwanza kwako, na pia unakuwa umeacha jamii ambayo ni ya watu wenye maisha bora. Kwa hiyo niwasisitize wenzangu, hasa wana diaspora, tuweze kurudi nyumbani na kusaidia na kuendeleza upendo kupitia misaada.
Pia Hajati Zahra ameweka wazi alichokifanya baada ya kufika kijijini kwao alipozaliwa na kufika shule ya Katoro Islamic Seminary kwa ajili ya kutoa msaada.
Ni shule ambayo iko kwenye kitongoji changu nilikozaliwa. Leo nimekuja kwa ajili ya kutoa misaada ya kompyuta kama mwendelezo wa shule nyingi ambazo nimepeleka. Imeniwia umuhimu kwa sababu ni moja ya shule ambayo iko karibu sana na kijiji changu. Kwa hiyo nimeona na wao leo niwaletee kompyuta kwa ajili ya kuboresha masomo yao.
Ndio, mimi nakushukuru kwa muda wako, pia nikutakie majukumu mema.
Asante sana Lameck wa Millard Ayo.
Asante.
Mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA, mteule wa Mheshimiwa Mufti. Wanasema elimu ni bora kabla ya kuzungumza au kutenda. Kwa hiyo elimu ndiyo msingi wa maisha, lakini kabla ya kutenda au kuzungumza, elimu ndiyo inatangulia. Kwa hiyo kwa mwenye elimu hawezi kukwama popote. Kwa hiyo wanafunzi, kwenye elimu msifanye mchezo. Elimu ndiyo maisha yenu na ndiyo maisha wanayotegemea wazazi wenu kutokana na elimu mtakayoipata kutoka hapa.